Napenda tena nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo angalau kutimiza lile ambalo sisi kiungwana yeye alileta kama ombi kwetu, lakini kwa nafsi yake ilitosha kabisa kutupa maagizo, na sisi tungetoka ofisini tungekuja Mbeya tungeuandaa mradi. Lakini kwa ungwana wake alileta ombi akatuambia hawezi yeye kukaa Mbeya sehemu ambayo ina umeme, alafu wananchi wenzake wa Mbeya wako Mbeya hii hii maeneo ambayo umeme ushafika na hawana umeme. Hiyo kauli japo alileta kama ombi kwetu ilikuwa ni kauli nzito sana, na ninawashukuru pia watumishi wenzangu wote wa REA ambao mwanzo wametambulishwa. Tulijitahidi na tukapambana na hatimaye leo tunamleta mkandarasi kuja kutimiza yale ambayo nimesema maagizo ya Mheshimiwa Spika wetu. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa leo ni mradi ambao unagusa mpaka maeneo ya vijijini. Na leo tuko kwako hapa tunauzindua rasmi huu mradi. Utapeleka umeme kwenye maeneo 59 na utahusisha ujenzi wa laini za msongo mkubwa kilomita 58.8. Utahusisha ujenzi wa njia ndogo za umeme kama hizi hapa kilomita 147. Utafunga mashine umba zile ambazo wenzetu ambaye mnaita substation 61, na unalenga kufikisha umeme kwa wateja wa awali 3127.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa hili tendo ulilolitenda leo. Ni tendo ambalo linatubadilisha na kupokea mwaka mpya 2023.
Kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Spika, wewe kila mara ukiwa pale kwenye kile kiti ukienea na ukisheheni vizuri, sisi wasaidizi wako kila mara umekuwa ukisisitiza masuala ya maendeleo katika mkoa wa Mbeya. Uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Songwe hivi sasa ninavyosema kuna ndege zinatua usiku na mchana, manake mataa yamekwisha kukamilika. Hongera sana Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo sisi katika wizara hii umekuwa pia ukitupitishia bajeti zote Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Habari ya umeme tuliyozungumza 2020 hapa Mbeya mjini. Tulizungumza mambo mengi, lakini leo lililotukusanya hapa ni la umeme. Ila kwa sababu si ndio tunazungumzia hapa jamani. Sasa tusipoyasema mengine yanayokuja na ambayo yamefanyika, kuna watu, unajua kuna watu bwana, maneno ni mengi sana. Watasema sasa tukiletewa umeme sisi tunakula umeme. Watasema sisi tukiletewa umeme tunapita huko juu ya nyaya. Kwa hivyo lazima tuseme ya miundombinu, lazima tuseme ya afya, lazima tuseme ya elimu, lazima tuseme yote, hata ya mbolea tutasema. Mama Samia oye! Tukasema hivi, sisi Mbeya jiji, ni kweli sisi ni jiji na ni mjini, lakini sisi tunapakana na tumezungukwa na Mbeya vijijini. Mbeya vijijini wanapata umeme wa REA, wanalipa 27,000. Sisi hapa Mbeya mjini pia tunazo kata ambazo ni za pembezoni, zimepakana na Mbeya vijijini. Wenzetu wanalipa 27,000, sisi tunalipa pesa nyingi. Serikali ikasikiliza. Leo hii tunashuhudia huu mradi ambao kata zetu za pembezoni sawa zote zinafikiwa kwa pakubwa. Tatizo haliishi kabisa, lakini pakubwa.
Na naamini kwa mwendo huu tunaendelea kuiponya Mbeya ambayo Mbeya hii ilikuwa imekufa miaka kadhaa ya huko nyuma. Baada ya kumpata mbunge mwenye uwezo, mwenye huruma na watu wa Mbeya, miaka yake sasa anagonga watatu leo hii. Kazi kubwa imeonekana.